Gonga vichwa vya habari. Na leo usiku NTV inafichua sura ya mwanajeshi wa Uingereza ambaye mwaka 2019 mahakama kuu hapa nchini ilithibitisha kuwa alimuua Agnes Wanjiru, mkazi wa kaunti ya Laikipia. Wiki iliyopita mahakama ilimshtaki Robert Purkiss kwa kosa la mauaji na kutoa kibali cha kumkamata na kufikisha mahakamani kujibu mashtaka ya mauaji hayo. Frida Okachi anaarifu tena kwa kina.
Kwa kipindi cha miaka 13 iliyopita, sura ya mwanaume anayedaiwa kumuua Agnes Wanjiru mwenye umri wa miaka 21 imeendelea kusalia giza totoro. Hii leo NTV inafichua sura hiyo. Robert Purkiss aliyekuwa amepokea mafunzo kwa wiki chache tu chini ya kitengo cha mafunzo ya jeshi la Uingereza nchini Kenya Batuk, kabla ya kukutana na Agnes usiku wa Machi 31 mwaka 2012. Usiku huo ambapo mahakama inadai kuwa Purkiss alimuua Agnes.
It's so shameful, especially to the Batuk who covered up all this and they knew it, and to the British government. And they're the one who have been out here saying how they advocate for human rights, yet they covered up for this murderer.
Njoki anaelezea agizo lililotolewa na mahakama kuu la kumkamata Purkiss na umuhimu wake kwa familia yao.
It really makes us happy because I don't think there is any time that we have ever dreamed that justice will ever be served because of the massive cover-up that has been in our case.
Familia inasema hali ya sasa ilisababishwa na mamlaka kutochukua hatua madhubuti licha ya kuwepo kwa mikutano kadhaa baina ya familia na mamlaka za Uingereza ukiwemo ubalozi wa Uingereza hapa nchini.
And now I think even for where we are today, it's because of the pressure that I've been keeping on.
NTV iliwasiliana na ubalozi wa Uingereza kuhusiana na swala hilo. Katika majibu yao walisema kuwa swala hilo lipo chini ya mchakato wa kisheria unaoendelea na hawatatoa maoni zaidi kwa sasa. Frida Okachi, NTV.